Mtazamaji, tunavyozungumza sasa hivi, kinara wa Azimio Raila Odinga pia ameweza kutoa hotuba yake na kutuma ujumbe wa mwaka mpya wa kufungulia mwaka wa 2024 kwa wafuasi wake wote wa Azimio na Wakenya wote kwa jumla. Raila Odinga katika hotuba yake ya hivi sasa mwisho wa mwaka ameweza kutoa wito kwa Wakenya kutumia mamlaka yao ya kujitawala katika juhudi za pamoja za kurejesha heshima na ustawi wa taifa la Kenya. Kiini chake kilikuwa mzigo wa ushuru wa juu na makato makubwa ya kodi ya mapato yanayoathiri moja kwa moja malipo ya watu binafsi. Mwanasiasa huyo Raila mzoefu hakumung'unya maneno yake, huku akiikosoa serikali kwa ahadi zake mbovu, ahadi ambazo hazijatekelezwa kabisa, akizitaja kama ahadi tupu ambazo hazijatekelezwa na Ruto. Akisisitiza pia uharaka wa kuchukua hatua, Raila alitangaza nikimnukuu, "Tutatumia mamlaka yetu ya uhuru wa watu kukomesha vifo na mateso na kurejesha utu na ustawi wa watu wetu." Katika azma yake ya kuhamasisha wananchi, Raila alihimiza kuundwa kwa muungano unaojumuisha watu binafsi waliojitolea kupanga mipango madhubuti, uhamasishaji na shirika ili kutetea malengo ya nchi hii. Alisisitiza pia umuhimu wa umoja, huku akitoa wito kwa Wakenya kuweka kando tofauti zao wakati mwito wa kuchukuliwa hatua utakapofika. Nikinukuu maneno katika hotuba yake, alisema, "Tutafanya kazi na watu wote wenye nia njema kurejesha matumaini na imani katika taifa letu." Pia akatangaza Raila akisisitiza moyo wa ushirikiano unaohitajika ili kuleta mabadiliko chanya. Mtazamaji, hayo ni baadhi ya ujumbe ambao Raila aliweza kutoa katika hotuba yake ya kufungia mwaka wa 2023 na kuukaribisha mwaka wa 2024. Letu kama Simulizi Media ni kukutakia mwaka mpya wa 2024 wenye heri na fanaka zaidi. Kumbuka kulike video hii na furahia kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.